Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nikupongeze sana kwa wadhifa huo na niwapongeze sana Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu pamoja na watendaji wote kwa kazi nzuri mlioifanya hasa kudhibiti ujangili kwa 90%. Hongereni sana. Lakini pia kwa kutuhakikishia kwamba mnaenda kuanzisha vituo vya askari wa kudumu katika maeneo ambayo yako kwenye hatarishi ya wanyama wakali na waharibifu kwa maana ya tembo. Sasa hili nendeni mkalitekeleze, na sisi tunawapongeza sana kwa kazi hiyo nzuri. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la wafugaji walioshinda kesi mahakamani lakini serikali imekaidi kurudisha mifugo yao. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika pori la Maswa na WMA ya Makao ng'ombe walikamatwa 1739. Walipoenda kwenye mahakama Kuu Shinyanga, wafugaji hao walishinda. Wakaenda kwenye mahakama ya rufaa Tabora wakashinda. Ng'ombe jumla 1739 mpaka leo hii hawajarejeshwa na serikali. Lakini mahakama ya kanda Dodoma kwa kesi ya jinai ya 136 ya mwaka 2017 ng'ombe 466 zilikamatwa katika pori la akiba la Sogasaga ambako ng'ombe 113 tu walirudishwa, lakini wengine wote katika 400 na kitu hawajarudishwa mpaka sasa. Pori la akiba la Muyowosi ambako ng'ombe 216 walikamatwa mpaka leo hawajarudishwa na serikali. Katika ile hesabu ya ng'ombe 6,000, hii ni mifano tu Mheshimiwa Mwenyekiti ya wafugaji wetu ambao wameshashinda kesi mahakamani lakini serikali haijarudisha mifugo yao. Nilizungumza wakati nachangia hotuba ya Mheshimiwa Rais hapa kwa uchungu mkubwa, nikijua kwamba serikali italichukulia hili maanani, lakini nimesoma hotuba ya waziri, hakuna hata mstari mmoja alipozungumzia juu ya mifugo hawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unajua kwamba haki inatolewa na chombo gani, na nukuu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 107A1, mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji wa haki katika Jamhuri ya Muungano itakuwa ni mahakama. Mahakama imeshaamua ng'ombe warudishwe, wahusika hawajarudisha mpaka leo hii hawa ng'ombe wa wafugaji. Waziri wa Maliasili na Utalii hajarudisha mifugo ya wananchi. Waziri wa Katiba na Sheria amekataa kurudisha mifugo ya wananchi. Mwanasheria mkuu wa serikali amekataa kurudisha mifugo ya wananchi. Mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP amekataa kurudisha mifugo ya wananchi. Hawa wote Mheshimiwa Mwenyekiti wamevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wao wameapa kuitetea na kuilinda. Hawa mawaziri wote wanne na hawa watendaji wengine wamevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wao wameahidi kwanza ni wasimamizi wa haki na sheria. Inakuwa vipi waivunje sheria hiyo? Na kama sheria imevunjwa na kama katiba ya Jamhuri imevunjwa, bunge hili
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
ambalo limeapa kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba imevunjwa.
Taarifa karibu. Mheshimiwa Mpina, naomba tupokee taarifa.
Naomba nimpe taarifa kwamba mchangiaji wakati ule alikuwa waziri wa mifugo na hizi kesi zimetokea akiwa waziri. Tunataka kujua ni kwa nini yeye hakurudisha.
Hilo ni swali, ni taarifa. Mheshimiwa Mpina, endelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wacha niendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa mawaziri wamevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara ya 107A. Na kama katiba ya Jamhuri ya Muungano imevunjwa na mawaziri hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako lichukue nafasi. Hatuwezi kukubali wananchi hao wakadhulumiwa kwa namna hiyo ambavyo inavyoendelea sasa. Ng'ombe milioni 6, ng'ombe 6,000 wamekamatwa, wananchi hao wameshinda kesi mahakamani, halafu mifugo hao wanaendelea kushikiliwa.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Nilitaka kumpa taarifa tu mzungumzaji kwamba maneno anayoyazungumza yananikumbusha bunge lililopita wakati tukichangia kuhusu swala la uvuvi, lakini alishindwa kutusaidia kwa sababu alikuwa anatekeleza sheria. Sasa nadhani angejikita kushauri kama bunge tubadilishe sheria kuliko kumwataki Mheshimiwa Waziri. Nashukuru. Na akiendelea hivi kuna watu tutalia humu, tumechomewa mitego Mpina uliapiza humu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mpina, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna taarifa pale. Hakuna taarifa pale ya kupokea, itanipotezea muda.
Aendelee.
Na siku moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaomba adjourning motion nizungumze kidogo haya maneno yanayochomekwa chomekwa haya, kwa sababu muda wote nilisimamia hiyo sheria ya uvuvi. Leo wananchi hawa wameshinda kesi mahakamani, mahakama kuu zimeamua mifugo warudishwe, mahakama ya rufaa imeamua mifugo warudishwe. Nani tena mtoa haki mwingine ambaye anasubiriwa? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba bunge lako liamue leo azma ya mifugo ya wananchi hawa irudishwe kwa wananchi ambao wamepata mateso makubwa sana, wamepata mateso makubwa sana kwa muda mrefu na serikali imeshindwa kurudisha mifugo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ambalo nataka nizungumze hapa ni swala la utanuzi wa maeneo. Maeneo ya malisho yaliyo mengi, mipaka ya hifadhi ilitanuliwa ikachukua maeneo mengi sana ya malisho, na baada ya kutanuliwa, kwa mfano ukienda kule Msumba kule Ushetu, msitu ule wa Msumba umeingizwa GN juu ya GN. Waziri wa Maliasili akatangaza GN wakati kuna ule ni msitu wa wananchi wa eneo hilo na ulikuwa ukitumika kulishia mifugo. Huo ni mfano tu mojawapo, lakini pia tujue katika nchi yetu tumeanzisha WMA zaidi ya 22. Nadhani kwenye hotuba ya waziri inaonyesha ni 38. Ni 38. Na hiyo 38 imechukua hekta 3,062,300. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna shida kubwa sana katika hayo maeneo ya WMA ambapo vijiji 37 wameomba kujitoa lakini hawasikilizwi. Bado kuna vijiji vingine walitoa eneo la WMA la zaidi ya asilimia 75 ya maeneo yao, zaidi ya asilimia 78 ya maeneo yao. Ukienda vilima vitatu kule Manyara, ukaenda Ikona kule Mara, kwenye pori la akiba la Mara, asilimia 75 imechukuliwa. Wananchi wale wanaomba muda wote kwamba maeneo yao yaweze kuangaliwa, kufanyiwa tathmini, lakini hawaendi. Waziri wa Maliasili, kuna shida gani kwenda kuwasikiliza wananchi wenye malalamiko haya? Waziri wa ardhi ambayo ndio refa wa ardhi nchini, unafanya nini kwenda kumaliza migogoro ya wananchi hawa tukaimaliza kabisa mpaka mwishowe tuwe na malalamiko ya kudumu ya muda wote huo mrefu? Watu wamechukua maeneo kama ninavyozungumza hekta 3,062,300. Yote haya tujue kabla ya WMA yalikuwa ni maeneo ya kulishia mifugo. Kwa nini leo hii maeneo haya wananchi wanaomba kwenda kufanya tathmini yasiende kufanywa tathmini ili sehemu nyingine ya ardhi ambayo inaweza ikapatikana wafugaji hao wapewe? Sasa wananchi hekta zao 3,062,000 zimechukuliwa.
Asante Mheshimiwa Mpina.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine.
Nyingine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.